2021 ni Harmonize.
I just want to thank Konde Gang FC all over the world and my government. Nishukuru pia BASATA na watu wote ambao wamefanikisha tuzo hizi kurudi. It means a lot, especially kwa wasanii sisi ambao tuna ndoto ndefu au kubwa ya kufikisha muziki wetu kule ambako tunaotegemea. So this is motivation and especially niko hapa, it doesn't matter how many award I'm gonna win, but to be here kwangu mimi ina maana kubwa sana kwamba tuzo zilivyorudi mwaka 2021 basi Harmonize alikuwa ni kati ya wasanii ambao waliwakilisha na walipata tuzo pia. So I just want to say that I'm so proud of my government, lakini pia taasisi nzima, Mheshimiwa mgeni rasmi hapa, Mheshimiwa Waziri, lakini pia katibu mkuu na viongozi wote ambao wamefanikisha hili swala, viongozi wa BASATA. And I don't want to forget this. I just want to dedicate this award to my beautiful woman of my life. And I just want to say this is for you, baby. Take me back. I love you so much. Like, this is for you and I. And I see a lot of them coming. So take me back. Let's live life we've been dreaming about. Thank you so much. I love you.
Pongezi nyingi sana kwa Harmonize. Amekuwa ni mtumbuizaji bora wa kiume kwa mwaka 2021. Mabibi na mabwana, huu ni usiku wa tuzo za muziki Tanzania. Leo tunakwenda kuwatambua wale vijana ambao wamefanya vizuri.
DJ, pamoja na yote nina furaha mara mbili. Sababu bwana ni miongoni mwa nyimbo za kwanza za kwanza za singeli za Yanga aliimba huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo nafurahi sana tuko naye hapa nimekabidhi tuzo hii.
Shukrani sana na pongezi nyingi sana ziende kwa Sholo Mwamba. Sasa tunamtambua kama mwanamuziki bora wa kiume wa Singeli kwa mwaka 2021. Shukrani sana. Okay, karibu hapo.
Hapa sasa ndio nimeheshimika sasa. Na ni mwanzo, kwa sababu ule mziki niliuingilia tu ni mziki ambao chimbuko letu la singeli ndio lilipotokea, lakini wengi hawajui kule, kwa sababu singeli kuna mdundiko, kuna vanga, kuna mdumange, kuna kila kitu. Sisi tumeitwini tu singeli kwa sababu ilikuwa inapigwa pigwa tu ovyo. Kwa maana tumechukua singeli tukaitengeneza kule kwenye singeli, kwenye utamaduni. Sasa hapa ndio tuko kwenye singeli yetu. Mimi nashukuru sana, asanteni sana wadau pamoja na Wizara ya Sanaa pamoja na Michezo, kwa sababu huu mziki wetu ulikuwa mtaani tu. Sisi tulikuwa vijana tu, kama mimi mwenyewe historia yangu kila mtu anaijua, lakini leo hii nasimama mbele ya umati kama huu, mbele ya waziri wangu pale Mchengerwa. Kusema kweli, mimi nashukuru sana, mmeniheshimisha. Asanteni sana Tanzania, shukrani sana, asanteni sana sana sana. Ndugu zangu, wasanii wenzangu wa Singeli, tutulize akili zetu, makini usipotee. Nafasi ndio hii, muda ndio huu, kuandika mziki mzuri, sio madera mengi ukajishauri ukaona kama vile siri. Tuandike mzuri, mziki mzuri. Majaji wetu, wazee wetu akina Kitime wanapenda kazi nzuri. Asanteni sana majaji pamoja na ndugu zangu wote ambao wamenisupport siku zote, shukrani sana. Love you.
Kutoa tuzo ambapo sasa hivi kipengele kinachofuata ni wimbo bora wa Singeli kwa mwaka 2021, and the nominees are
Wimbo bora wa mwaka wa Singeli, Asili Yetu ya Sholo Mwamba, Dole Digo, King'ata MC. Hongera sana kwa Sholo Mwamba, hongera sana.
Watanzania, asanteni sana, shukrani sana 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 sana. Shukrani zingine za dhati ziende kwa mzee wangu mpendwa sana, mzee wa Nne Star, kwa sababu wakati tunafanya wimbo huu, kusema kweli, nilikuwa sitarajii kama nitapata hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza ukaandika wimbo ukaona mambo ya madela kama nilivyosema mwanzo, lakini ukatamba mtaani, lakini kwa majaji ambao walikuwepo hapa kina mzee Kitime usipate asilimia yoyote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana Watanzania, nitaendelea kufanya muziki mzuri ambao utakuwa unawakilisha Tanzania pamoja na mtaa kwa pamoja. Asanteni sana sana sana.
Asante sana Sholo Mwamba, lakini pia
Haya, hongera sana Sholo Mwamba.
unaona emotions zile, eh?
Yes, kama tunasema tumemiss ni kwa muda mrefu vijana hawakupata platform kama hizi za
Yeah.
Baraza la Sanaa Taifa Tanzania BASATA, Tuzo ya Muziki Tanzania. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mtumbuizaji bora wa kike kwa mwaka 2021 ni